Tutaona kule juu, tutaona. Hivyo mnasema tuone huko juu. Your Excellency, may I now take this opportunity to invite the Kiambu's preferred, anointed, appointed presidential candidate of DCP, Rigathi Gachagua.
Haya, Kiambu hoi! Kiambu hoi! Hapa Kiambu unasemaje? Ati Kiambu mnasemaje? Hapa ni one time. Thank you, please be seated. Asante sana. Mimi nachukua nafasi hii kusema ya kwamba niko na furaha zaidi katika sherehe ya leo ya kufungua ofisi rasmi ya chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu. Nataka niwapongeze wale officials wote, coordinator wetu Bwana Sovinga, wale aspirants ambayo wamesaidia wakiongozwa na Mwaura ambaye anataka kiti cha gavana, na niseme pongezi. Na hii ni ofisi safi sana tena kubwa, na mimi najua ile kazi itapangiwa hapa itazaa matunda. Na mimi niseme nikiwa hapa Kiambu leo, nimekuja kwa sababu hii siasa ya Kenya ninaielewa, na hii siasa ya Kenya, mtu asikudanganye. To be elected president is about numbers, na hizi namba utazipanga pahali ziko. Katika siasa ya Kenya, the five big counties zote DCP ndio iko na umaarufu. Tunaanzia na Nairobi 2.7 million votes, tunafuata Kiambu 1.5 tukienda 1.8. Number 3 Nakuru County 1.1. Number 4 Kakamega nearly 1 million. Number 5 Meru County almost 1 million. Ukipiga hiyo hesabu karibu kura milioni 7. Kwa hivyo mimi nikiwa kiongozi wenu nataka kuambia nyinyi, hii Kiambu hakuna mtu amekuwa president wa Kenya tangu the new constitution ya 2013 bila kupigiwa kura na watu ya Kiambu. Kwa hivyo nikiwa hapa, I am at the right county. Mimi nikitaka kuwa rais wa Kenya vile mimi nataka na vile mumeniambia, lazima tufunge hii Kiambu 1.7 million vote tukiwa kwa Kiambu. Kwa hivyo hii kufunguliwa hii ofisi leo, tumeanza safari rasmi ya kusanya 1.7 million votes ikuje kikapu ya Riggy G. Number 2, tunataka tuseme mchana, we have every intention as DCP kufyeka viti vyote katika Kiambu County. Gavana wa Kiambu atakuwa wa chama gani? Senator wa Kiambu atakuwa chama gani? Mama County, wabunge wote 12, MCA 60. Na hiyo ndio kazi ambaye tutaanza leo. Na hii Kiambu, I'll create time, I'll come into this county. Wewe utakuwa ni mtu uelewi siasa kama unakosa kufika pahali iko kura 1.7 million. Wewe utakuwa uelewi siasa ya kwamba pahali iko 1.7 million votes, you need to spend a lot of time in that county. Na ndio tuko hapa leo. Tena Sunday tutarudi Kiambu. Tena Sunday hiyo ingine tuko Kiambu. Tutakaa hii Kiambu mpaka washangae. Kwa sababu sisi watu tunaelewa siasa. Pahali iko 1.7 million pahali ya kucheza naye. We are going to come in this county. Hata kama ni nyumba nitakodisha hapa, nilikuwa nikikaa hapa Kiambu. Niko tayari. When I assisted that little young boy called Kawanjiku, nilichukua nyumba flat pale Ruaka. Nikakaa hapo mwezi 3, akakuwa mbunge. Sasa nikifuata 1.7 million, kama nilitafuta nyumba Kiambu, nikitafuta kiti ya mbunge, nikitafuta ya rais pahali iko 1.7, si lazima nitafute nyumba hapa? Yes. Ndio mimi naamkia hapa, nalala hapa. My people, wale ambaye mko aspirant, Nimeambiwa now we are almost 600 aspirants. Na mimi naona tutafika 1000. Nataka kuambia nyinyi mtie bidii. And as we did in Ol Kalou, there will be free and fair nomination. And Rigathi Gachagua, your leader, has no preferred candidate for any position in Kiambu County. Kila mtu hapa ni mtu yangu. Na all of you are equal before my eyes. Vile nataka mfanye ni kutia bidii, mjitetee kwa raia. Na nitaanza kuona leo nikitembea, unajua mimi naona. Ile naomba mikutano yangu, naomba kwa heshima. Mikutano yangu na ya DCP kwa amani. Mimi sitaki watu kupigania kelele. Wewe kama umeleta watu wakushangilie, wakushangilie. Kama hawapendi mwingine wanyamaze. Na pia nataka niseme, wale wamekuleta ukiongea wakiondoka, utaongea tena kwa mkutano yangu. Kama umewalete wakusikize, alafu wasikize wengine. Kwa hivyo waambie supporters yako, if you have come to my meeting, after you speak, you stay with them mpaka mwisho ya mkutano. Wengine wanaweza sikiza mtu mwingine na wapinduke, na ni sawa. Hata wewe unaweza ongelesha wengine wa mtu mwingine na wapinduke. Itategemea vile utaweka ulimi yako na ile sera ambayo utauza kwa watu yako. Nikimalizia mimi niseme nimekubali. Mimi ning'ang'ana na Kasongo, Kilio ung'ang'ane na watu yako. Si ndio? Wale muko kiwango moja. Methu uko na watu yako. Kila mtu ang'ang'ane na mtu ya kiloza. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na wale wafuasi wake. Leo unajua huyu DCI amekuwa akitumika kufanya cover up ya mauaji, huyu Mohamed Amin. Na kabla hajateuliwa kuwa DCI aliletwa kwangu na Duale na Reverend Dorcas akamuombea. Na nikamuuliza, ukipata hii kazi ya DCI utakuwa mtu ya kuua watu, utakuwa mtu ya cover up? Akaniambia siwezi, mimi ni Muislamu. Huyu DCI cover up yote ya polisi ndiyo amekuwa akifanya. Hapa Kiambu kuna huyu mama daktari aliuawa juzi na officers pale Kikuyu. Officers ya polisi wakanitafuta, wakaniambia huyu DCI anataka kufanya cover up. Iko askari watatu watu ya Murkomen. Murkomen amemwambia Amin cover up. So jana nikaongea, nikasema nitatangaza hii maneno. Leo akaita taarifa, press conference. Alikuwa amepanga kuwekelea mtu mmoja ya bodaboda na driver ingine alikuwa na gari, afiche wale watu watatu. Nikaandika nikasema, usipowataja nitawataja ukimaliza kuongea. Sasa amewataja, si ndio? Sasa moja hajakamatwa, huyu amefichwa na Murkomen, na usipomshika leo, kesho tutatangaza pahali amefichwa. Hawa wauaji wa polisi lazima sasa wakamatwe. Na Bwana Amin, I want to assure you, mambo ya cover up ile umekuwa ukiendesha katika DCI imefika mwisho, kwa sababu polisi wamekasirika sana, na ndio wananipatia maneno. Our police officers are embarrassed that police, instead of protecting life and property, they are the ones killing the people of Kenya. Polisi ambaye wanatakiwa kuchunga mali ndio wanafanya na goons kuharibu mali ya Wakenya. 95% of our police officers, in the national police officers, are very professional and patriotic, na ndio wananipatia habari. Sasa huyu DCI anafikiria Wakenya ni wajinga. Pale alimetoa taarifa akaulizwa hii maneno wamesema, si ndio Riggy G alisema, alijuaje? Sasa anapindua anasema tumeona wale ambayo wametajwa walikuwa wameongea na Riggy G kwa simu, labda ndio walimpatia hii maneno. Wanaamini Kenyans are not fools. What you want to hide is that the police service is divided. 5% is wrong. 95% of the national suspects ya mauaji mimi natoana nao wapo, na mimi nilikuwa Wamunyoro. Hii polisi ya Wakalenjin unajua Wamunyoro? Mimi nilikuwa Wamunyoro. Na kama wewe kuna mtu alinipigia simu Si ukuje kwangu uandike taarifa. Come and write a statement. Kwa sababu mimi siwezi kuja DCI, siwezi kuja polisi. Mimi nimepita hiyo kiwango. Mimi niko kiwango ya rais. Yeah. So wewe kama kuna watu walinipigia simu, come niandike statement kwangu. All right. Don't think Kenyans are fool, Bwana Amin. Murkomen had instructed you to cover up those people from his community, the three killers ya polisi ambaye ndio walikuwa wametumwa na Ichung'wa kuua mimi na Matiang'i na Kalonzo siku tulienda Kikuyu police station. Bwana Amin, you have also covered up wale officers ambaye walipiga watu Witima. Those rogue police officers, you have the file and I have a copy of that file nimepatiwa. Na usiposhitaki watu ya Witima, I am going to release that file to the people of Kenya because I have the file. And you must know now, Wakenya wamewacha hii serikali. All civil servants have left you. They are now with Kenyans. And they are the ones who are giving us the information. So don't play around with the minds of Kenya. Oh, these suspects talk to Riggy G. Because you hutaki to admit that police officers now are the ones giving information to leaders and to the people of Kenya. You have lost the entire civil service because hawataki mambo ya wizi. Juzi rais alikuwa anaandika taarifa ya 2060. Watu wake hapo ndani kwa ofisi yake wakanitafuta. Wakaniambia hii mtu ameandika uongo, tangazia Wakenya. Na rais hapana sumbua hii watu kutafuta ni nani. Huwezi jua. Hii kazi unafanya ni maumau. Si maumau ni watu ya siri. Mambo ya siri tumeweka siri kabisa. I want to assure all civil servants, all police officers, all national intelligence officers who are giving us information, we shall protect the confidentiality of the information you are giving us. We cannot be foolish to expose you because you'll be in danger, you'll be sacked, and we want you to give us more information. We have created a mechanism, Mau Mau style, on how to receive information without it being known. Na itaendelea namna hiyo. So wewe Kasongo, unless you sack everybody in State House, hata wale utalete three quarter watakuwa ni watu yangu. Unless uende utafute watu Somalia ama another country. As long as you shall employ Kenyans, all Kenyans are with Riggy G and they trust him with information. Kama hiyo sasa nimetoa hiyo, familia itapata haki, na ilikuwa ifichwe. Those officers from Murkomen's community walikuwa wanakuwa protected. Mimi kwa sababu nimepatiwa information, I am a patriotic Kenyan. I have given it out to Kenya. Sasa wametangazwa watakamatwa na hao watu watapata haki. DCI Amin, you are the worst DCI since independence. Wewe ni mtu ya cover up. Police are committing crimes and you are covering up those crimes. And we shall expose you every day mpaka uende retire. Tena hata miaka ya.